Ah, sasa kumbe nini? Bana noma sana mwanangu. SNO kupitia SNM 255 tuko live, lakini leo bana tuko na story fulani vile, bonge la story noma na nusu huko mitandaoni huko na kukimbiza sana. Hii bana ni bana Diamond Platinumz kutangaza kwenye media kuwa anatamani kuwa tajiri namba moja. Unajua ni ndoto yake, lakini pia alizungumza kwamba kukata tamaa ni kitu ambacho anakikataa sana. Sasa baada ya kuzungumza mambo bana Mwijaku kaja na noma moja fulani hatari, anasema ila Mwambino fala sana, eti ndoto yake kubwa kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa hapo ulipo hata asilimia 40 ya utajiri wa Vunjabei haujafikia, alafu unaitaka namba moja duniani. Jifunze kwa Vunjabei kwanza, miliki nyumba na mali kwa jina lako kama Vunjabei, ndio uwaze huo utajiri. Acha huo utoto pumbavu. Ah, bana, baada ya hilo povu kiukweli Mondi alishindwa kuvumilia. Unajua Mondi ni mtu fulani ambaye huwa hapendi kujibu, yani the way nilivyomzoea mimi, lakini yani hivyo, lakini mpaka kijibu je amemind sana. Akasema cha kwanza usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha. Maisha kila kitu kinawezekana. Muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapopaamini wewe. Tufanye naye mdahalo wa live wa kuonyesha nani anamiliki nini na nini na biashara gani zinamuingizia kiasi gani na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Mwijaku akasema naandaa mdahalo utakuwa live kupitia Wasafi FM na Crown FM. Aisee, kati yako na Vunjabei bana, noma sana. Lakini bana baada ya hiyo issue bana, ilionekana Vunjabei anahusishwa kama ndo kama kamtuma Mwijaku kuzungumza mambo anayozungumza, lakini Vunjabei kasema, je, Mwijaku, sitaki kuzungumza mambo ya kuhusiana, yani unazungumza mambo yako ya kijinga kuhusiana na mimi. Mimi ni brand kubwa, sipendi uchafue biashara yangu. Kama hindi kinoma. Kasema bana, mimi sijapenda unachokifanya kwa sababu unachokifanya sio poa, unaharibu brand za watu. Alichokifanya sasa mtu mzima Mwijaku ameamua kuwaunganisha wote sasa. Kwa anamdisi Vunjabei, anamdisi na Diamond Platinumz. Lakini utakumbuka kabisa unapozungumzia mtu mzima kama Diamond Platinumz sasa hivi kafanikiwa na mafanikio makubwa sana, Wasafi Media, Wasafi TV, Wasafi Beti pia lebo yake, lakini pia Vunjabei mtu ambaye amehaso, kapambana, sasa hivi jamaa na yuko vizuri sana. So design kama ni povu ambalo amelitoa Mwijaku ni baada ya jamaa kuonyesha kiu yake kuwa ndoto, ana ndoto ya kuwa na mmoja duniani. Lakini baada ya hapo ikaonekana mashabiki wana mind kwamba huenda Mwijaku na Vunjabei wana jambo moja kwa ajili ya kumchafua Diamond Platinumz. Lakini Diamond Platinumz amejibu vizuri tu kwamba ndoto usikate tamaa bana, mimi nimeamua kuamini humo naamini humo. Kwa kama vipi basi tuone nani ana nini, nani ana kipi, kipi kipi, biashara gani, biashara gani, tuone. Kwa sababu mwisho wa siku Mwijaku anakwambia tuone benki huko kuna pesa kiasi gani. Lakini pia Mwijaku ndio hivyo bana, kaamua kuunganisha, anasema nimegundua nyie wote hamna hela. Bana noma sana. Bana kupitia SNM 255 tuko live, lakini jambo la msingi mimi nikwambie endelea kutufuatilia Sanaa Na Maisha underscore Instagram, lakini pia Sanaa Na Maisha underscore TikTok. Itakuwa fresh, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu bana. Together we can, au vipi? Hata mimi nitakuwa tajiri siku moja. Inawezekana. Kwa nini? Hapa nilipo mimi sasa hivi sikutegemea kama nitakuwa hapa. Na nikwambie tu nilikotoka long time ago. Ukimsikia Jaco MC Super Genius basi sio leo, utaona ni long time. Yani kitambo sana nimeanza kuhustle na wana na wengine washakacha kwa jamaa toboy. Sasa hivi mimi na maisha yangu najua zile. Sio natamani pia na mimi kuwa namba moja Tanzania. Inawezekana. Kwani haiwezekani ya? Kwani kuna mtu ambaye Mungu aliumba maskini? Acha hizo.